Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, wakati Simba Sports wenyewe wakiwa pale visiwani Zanzibar kwenye ushiriki wa michuano ya Kombe la Muungano ambalo lilikuwa limesimama kwa miaka kadhaa na hivi sasa limerejea. Bana, mezani kwetu kwenye chumba cha habari zimetufikia ripoti kuhusiana na mchezaji Ayoub Lakred kwamba msimu ujao inawezekana pia asiwe ndani ya Simba Sports. Sasa ipoje? Kabla sija kujuza kiundani ni kwamba nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa zetu zote pindi tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kwa hiyo mpambanaji mwenzangu, kama upo Kenya, Rwanda, Burundi, Marekani, Canada na popote pale, basi karibu sana. Hii ndo Umela Media. Bonjour, konnichiwa. Hapo nimekupa Kifaransa na Kijapani. Sasa imeelezwa kwamba klabu ya USM Alger kutoka pale Algeria imetuma ofa kwa Ayoub Lakred kuitaka saini yake kutokana na kiwango chake kizuri ambacho amekionyesha akiwa ndani ya Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo USM Alger wanaonekana wazi wamethibitisha kwamba wanahitaji saini yake ili tu aende akaongeze nguvu kwenye kikosi chao ambao kwa msimu huu na wao walikuwa wanashiriki pia michuano ya kimataifa kwa upande wa CAF. Mpaka hivi sasa Ayoub Lakred bado ndani ya Simba Sports tokea amekuja amekuwa na kiwango kizuri sana na ni moja kati ya magolikipa ambao ameisaidia sana Simba kwenye zile clear save katika kuipunguzia idadi ya mabao. Na mfano mzuri ni wakati Simba Sports wanacheza mechi ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, uliona kazi ya Ayoub Lakred. Ukiangalia pia mbele ya National Ahly unaweza kuona kazi ya Ayoub Lakred. Ukiona pia hata kwenye mechi ya juzi ambayo wametoka kucheza na Simba Sports, unaweza kuona kazi ya Ayoub Lakred ambaye kwenye zile 1v1, kwa maana pindi anapokuwa amebaki yeye pamoja na mpigaji wa mpira, Ayoub Lakred amekuwa moja kati ya magolikipa bora kabisa kwa nchini Tanzania. Kwa kusikia kwamba USM Alger wanaitaka saini yake, bado kwangu sioni kama ni ajabu. Kumbuka kwamba kwa hivyo sasa eneo ambalo Simba Sports wanahitaji kulifanyia maboresho zaidi, yapo maeneo mengine mengi, lakini eneo la goalkeeping kwa Simba Sports wapo complete. Ukiangalia tokea ambapo ameumia golikipa namba 1 Aishi Manula, yupo golikipa namba 2 Ayoub Lakred ndo ambaye amekuwa akiaminiwa kwa hivi sasa. Na ukiangalia pia hata kwa mashabiki wengi wa Simba, hata kiumia Aishi Manula kwa hivi sasa wakikumbuka tu kwamba yupo Ayoub Lakred, wao wanaona kwamba no Manula no problem, no Ali Salim no problem, lakini akiwepo Ayoub Lakred mioyo yao inakuwa imetulia tuli. Ngoja tuone, subiri tuone ni kipi ambacho kitatokea. Ayoub Lakred atakubali kuondoka ndani ya Simba Sports au viongozi wa Simba na wao itabidi waweze kujikuna panapostahili ili tu waweze kumbakisha Ayoub Lakred ndani ya Simba Sports. Unaweza kuniambia pia mtazamaji wa Umela Media, wewe unadhani kama Ayoub Lakred akiondoka ndani ya Simba unalionaje eneo la goalkeeping? Simba bado ataendelea kuwa salama au kutakuwa na changamoto ambayo inaweza kutokea? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.